Urafiki wa shule.
Rafiki ya shule aje? Rafiki ya shule aje?
Usimpige.
Rafiki ya shule aje?
Naona ako na Bible.
Sikuwa najua. Sikuwa najua.
Usimpige.
Munisamee, munisamee. Naomba mimi naomba msamaha. Wapi boda wenzangu, boda wapipo wa siku hizi.
Msamaha nini? Kwenda huko. Kwenda huko. Kwenda huko.
Wapipo wa siku hizi. Mwambie boda mimi nimeoleka.
Msamaha gani?
Mimi naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha.
Msamaha gani?
Sasa huyu pipi sikuwa najua.
Kwenda huko.
Nisamee, naomba msamaha.
Msamaha gani?
Naomba. Kesi kama hii. Mimi nabeba watu wengi. Nitajuaje bibi yako?
Watu wengi aje?
Mimi nabeba watu wengi.
Watu wengi aje?
Siwezi elewa. Kwa tayari umechukua simu yangu.
Sasa unafanya bwana wewe.
Pepo ya kufanya utembee na bibi ya wenyewe na utakufia kwa mapaja ya wanawake wa wenyewe.
Ndio.
Kwa kuwa umekuja na nia ya kuwa mwizi, samahani, sitaweza kuwasaidia. Toka uende. Weka. Toka uende.
Mambo vipi? Ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Bro. Sasa huku ndio tunakuja, lakini venye sasa hapa si hapa mahali anafanyia kazi.
Oh, si hapa.
Sio hapa.
Oh, nimeshukuru sana. Ya
Sasa
kitu.
daktari habari?
Kwa bado naongea na Musa. Bado naongea na Musa. Yes, mzuri mzuri sana.
Nani daktari yule mwenye
Nani ndio nani? Nani ndio nani? Ongea na sauti.
yule daktari mwenye nimezoea.
Daktari ameenda kuchukua dawa Uganda, nimemtuma Uganda kuchukua dawa. Kuna shida mingi. Sasa imeisha, sasa imebidi nimtume Uganda akanichukulie. Ndio maana hata sijawaingiza kwa ofisi kwenyewe. Ndio.
Oh.
Ndio maana leo niko tu hapa leo. Kazi hatufanyi kazi sana leo. Ndio, lakini nitawasaidia.
Huyu ni rafiki yangu. Daktari mwingine na sijui kama unamjua na
Nimewahi muona. Nimewahi muona akikuja.
ako na shida, anataka asaidike. Muelezee
Kijana.
ndiye akusaidie.
Kijana.
Akuelezee kidogo.
Hebu eleza. Eleza nisikize, eleza nisikize.
Oh, shida ambayo niko nayo daktari, niko na shida kubwa sana. Kwa maisha yangu nilikuwa na pikipiki, lakini pikipiki nilikuja nikapata
Amasa.
matatizo.
Wacha, wacha, wacha. Kijana uko na mawazo mbaya. Ana huyu ako na mawazo mbaya sana. Kijana unapanga kuiba pikipiki.
Nilikuwa nafikiria hivyo kwa sababu hiyo pikipiki huwa nilikuwa naipenda. Nilikuwa nafikiria kuiendea kuichukua. Nilikuwa
Sasa sipendi kuharibu kazi. Sipendi watu kama hawa kwenye ofisi yangu. Sawa. Wajua hata wafaa kwa polisi, hata nitatengeneza dawa uende kwa polisi. Itakuwa vizuri uende kwa polisi sababu mimi sipendi ati nakupea dawa ya kwenda kuiba.
Usifanye niende polisi.
Mbona unataka kuiba?
Nilikuwa nafikiria tu lakini sijakuwa tayari.
Ulikuwa kijana mzuri, kijana anafanya kazi yake, hadi ukauza pikipiki. Ulikuwa kijana mzuri sana kitambo, kwa mtu anafanya kazi yake mzuri.
Ndio.
Lakini hii tabia ya kuingilia bibi ya wenyewe, watu wa nyumbani wamekutumia pepo ya kufanya utembee na bibi ya wenyewe na utakufia kwa mapaja ya wanawake wa wenyewe.
Ndio. Hey, mganga hapo tena unakusaidia hapo usikufie kwa
Rekebisha, sio mganga.
daktari.
Hapo unaweza kunisaidia? Unaweza kusaidia hapo, unaweza kufia kwa mapaja ya wanawake. Daktari, hapo unaweza kunisaidia kweli?
Sisaidii wezi, sisaidii wezi. Sisaidii wezi. We ni mwizi. Kubali we ni mwizi. Sema mimi ni mwizi.
Ulikuwa mimi ni mwizi.
Sema mimi ni mwizi. Unaiba bibi ya wenyewe. Sasa hivi
Naiba pesa huyu, ulifanya makosa kupewa pesa zenye huku unajua mke wake hakuwa ameiba pesa, hukufanya vizuri. Unaona maisha yako sasa hii inaathirika.
Amenitesa sana.
Eh?
Nateseka sana kabisa.
Hakuna mtu anakutesa sasa, hii ni vitu zenye ulifanya zinakutesa.
Yeah.
Ongea na daktari vizuri akutengeneze. La sivyo
So jaribu lili yako wewe kwa
unataka dawa ya wizi, uende kuiba pikipiki yenye uliuza. Amekulipa pesa, sieleze daktari kila kitu. Shika hivi.
alikuja akanipea pesa, nikaenda kalipa deni ya ule mtu ambaye alikuwa nimechukua pipi yake. Sasa tangu niuze hiyo pikipiki nahangaika sasa, nilikuwa nafikiria kuiba hiyo pikipiki narudi
Anamdai 20,000, anadai mwenye alimuuzia 20,000 kumlipa.
amedai 20,000, amekataa kunilipa hiyo deni. Sasa nilikuwa nafikiria pengine kama unaweza pata kakatu kadogo kanatembea nako niende kaibia hiyo pikipiki.
vile nimekwambia, mimi niko hapa kusaidia watu wasaidike. Nikikupea dawa ya kwenda kuiba, nitakuwa nimeumiza mtu mwingine, na sipendi hivyo.
Sasa
Wewe unataka kuwa mwizi, na mimi sishirikiani na wizi, na sipendi vitu kama hizo za wizi. Nataka watu wakuwe watu wazuri, ukuwe vile ulikuwa kitambo. Na kwa leo, kwa kuwa umekuja na nia ya kuwa mwizi, samahani, sitaweza kuwasaidia. Sababu ukiniletea watu kama hawa, na siku ingine usikawahi niletea watu kama hawa. Watu ambao niletee watu wengine, watu ambao wanataka kusaidika, si watu ambao wanataka kuharibu watu vitu za watu huko nje. Unaona? Ataenda aibie ule mtu pikipiki, ule mtu abaki akihangaika. Utasikia mzuri mwenzako akibaki akilia, wewe unasikia mzuri. Unatembea na bibi wenyewe, watu wanalia, bibi Hakwi amelia, umetesa sana Hakwi. Hakwi ameteseka sana sababu yako. Sasa sasa unataka kutesa tena huyo mtu wa pikipiki ambaye uliuzia. Kwa nini?
huwezi ongea kwa naye na huwezi ongea kwa naye akubali kunisaidia ama kuna lengo lolote ya kunisaidia mimi sasa.
Sasa kwa wizi nao mimi nilikukataza, huwezi pewa dawa ya wizi. Umeuzia mtu pikipiki, at least ungeongea naye akusaidie ya urudishiwe nini madeni yako. Ungeongea naye vizuri.
Anaweza kubali kunifanyia ile madeni yangu ile, anaweza kubali kutengeneza ile madeni yangu iko nje ikuje 20,000.
Ni ulisema ni elfu ngapi? Sasa usiongee na yeye, nimekuleta huko. Wewe unaambia amenipea fenesi daktari. Akaniambia nimlete kwa daktari.
So unasikia vile inalia?
Toa hiyo.
Sasa acha nikutolee tu hii. Ah. Shika isikuangukie,
Oh. Ngoja nishike hivi. Haya.
Acha.
Sasa mimi hii ndio fenesi tumepewa na fitting. Ile mwizi ambaye alikuwa ameiba bibi yako. Anasema tukule vitu za, tunakula vitu ambavyo vitu ni za bwana bibi yake. Tunakula vitu za bwana bibi yake. Si yule ni bwana bibi yako?
Bwana aje tena.
Hmm?
Je, iliisha bwana.
Hmm?
Daktari, unaweza kunisaidia sasa upande wa watu ambao wanadai madeni hao walilipe pesa yangu ili nisiibe.
Vile nimekuambia kwa leo sikusaidii. Nikiona umerekebika, unajituma, unafanya kazi yako vizuri, mimi nitakusaidia. Lakini kama bado uko na hilo wazo la kuiba, sababu naliona bado uko na hilo wazo la kuiba kabisa, mimi nakuona wewe ni mwizi kabisa. Wakati utakuja hauna hiyo mawazo ya kuiba, mimi nitakusaidia. Musa! Musa! Toka uende. Weka. Toka uende. Enda, enda, enda. Enda kabisa, enda kabisa. Enda kabisa, enda kabisa. Siangalie nyuma.
Sasa nikwambie ndugu yangu, mimi nafanya kazi ya halali na pia mimi ni binadamu tu kama binadamu wengine. Ile tu niko na uwezo kidogo wa kufanya kazi, kusaidia watu. Lakini sasa ukileta mtu kama huyu anataka kuibia watu, ndugu yangu, hiyo ni vizuri. Hata wewe ukiona ni mzuri mtu ati nipee mtu dawa ya kwenda kuiba, ama mtu akuje nimpee dawa ya kwenda kuua mtu mwingine, hiyo ni mbaya. Sasa wakati mwingine usiwahi leta mtu kama unaweza mfanyia kitu mbaya sana. Tahadhari sana wakati mwingine akikuja. Sasa ndugu yangu nikuambie, ukienda ukikutana na huyu kijana, enda ukaongee na yeye, mweleze vile zinafanya kazi. Na kwa wizi siwezi, kwa wizi siwezi saidia, kwa wizi siwezi kabisa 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 kabisa, hiyo siwezi.
Kwa hivyo kwa wizi huwezi msaidia. Na hata nilikuwa nimemkataza.
Enda ongea naye, akirekebika mtanipigia simu, mimi nikimsaidia akiwa huko, asirudi hapa. Nitamsaidia akiwa huko mahali huko, asirudi hapa, sababu hata Musa amekasirika sana na anaweza tokea hapa na haitakuwa mzuri.
Eh.
Sababu hapendi vitu kama hizo. Musa hapendi vitu mbaya mbaya kama hiyo. Oh, usikuwe na hofu. Musa akitokea hata huyu ndiye atakuwa kwa shida, lakini wewe kuna shida.
Asante daktari.
Huna shida.
Nashukuru.
Aya, lakini ujue Musa pamoja nami tumekasirika sana kwa siku ya leo. Hatupendi hivyo. Sawa.
Asante.
Wewe pia unaweza enda. Enda, enda, enda.
Sawa.
Toka. Musa.